Bismillahi rahmani rahim. Ndugu zangu katika iman, leo miongoni mwa vitu ambavyo tunatakiwa tustafidi kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kuzingatia salatul Jumaa. Watu wengi wanafika kwa umma huu tuliokuwa nao, akawa mtu ametoka kwake amekuja kusudia aljumaa, lakini Ijumaa yake ikawa inaharibika kwa sababu tu ya vitu ambavyo havipo kisheria, ima labda kwa kucheza katika Aljumaa au akafanya kitu ambacho kinamtoa katika Ijumaa. Ibada yoyote ina sharti na nguzo, kama ilivyokuwa swala ina sharti na nguzo, kadhalika na khutba ya Ijumaa ina sharti na nguzo, lakini pia vile vile ina kitu kinachoitwa sunan. Hivi vyote ni vitu ambavyo vinatakiwa mtu avizingatie. Lilasafi shadid, masikitiko makubwa, watu wengi huwa wanapenda katika Ijumaa yule khatib ima awe ni mtu ambaye anachekesha chekesha, ana stori ambazo zinawatoa watu katika ibada, watu ndio wanakuwa kwa makini kumsikiliza, lakini akiwa anazungumza masala labda ya kisheria, watu hulala na watu hudharau kile ambacho anakizungumza khatib. Haya ni makosa na ni kitu ambacho kinafanya ibada zetu zisiwe mzuri hata kidogo. Allah tabaraka wa taala katika Qur'ani anasema, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, yoyote mwenye kupuuza dhikri yangu hakika atakuwa na maisha ya dhiki na siku ya Kiyama tutamfufua kipofu. Sasa kwa kuliepuka hili la kudharau dhikri ya Allah tabaraka wa taala, inatakiwa watu wazingatie kitu gani kinasemwa, kwa sababu ipo kauli ambayo inasema mtu hata kama akawa anaamini ile Suratul Fatiha anaielewa vizuri na hata ukamwamsha usingizini hawezi hakaisahau, lakini akisikia inasomwa anatakiwa aizingatie kama ndo kwanza anaisikia mara ya kwanza. Hii yote ni jitihada ya kiilmu na ni jitihada ya kuheshimu kile kinachosemwa au kile anachokisikia kinasomwa. Lakini sisi leo hii tumekuwa hatupo hivyo. Mtu unawezekana ukawa unazungumza uharamu wa kulala katika khutba, matatizo au madhara ya kulala katika nini, katika khutba, lakini watu wakawa wanafanyaje? Watu wanalala. Ndugu zangu katika imani, hakuna kitu muhimu sana kama mapenzi ya Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala amejaalia ukimpenda yeye anakupenda, na mapenzi ya Allah tabaraka wa taala mara nyingi anayataka mahala ambapo pana amani, yani upo katika raha, una amani. Ukimpenda Allah tabaraka wa taala na yeye anakupenda. Kwa hiyo atafanikisha vitu vingi sana endapo pale wewe utakapokuwa una imani naye. Taarafu ila Allahi fi rakhai yaarifuka fi shida, mjue Allah tabaraka wa taala katika raha atakujua katika shida. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil hakim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Ud'u Allah antum muqinuna bil ijaba.